What's up, what's up, my people? Karibuni sana kwenye the first episode of the Mind and Unbearable Conversations, maze. You guys, maze, this is going to be amazing. It's going to be lit. It's going to be awesome. Thank you for the support you guys gave me after nilifanya kale ka introduction kidogo of what I was going to do. And the thing was, very many people approached me and asked me why I chose mental health. And other people approached me and told me that that is the right decision to do because very many young people are going through stuff that they are not talking about. Very much young people are going through like situations that they're not coming out to talk about, they're not coming out to share, and zinawakula tu kwa undani mazee. And this is something that is going to change lives. It's something that is going to help many people out there. So if you're facing anything, if you're facing any issue, just follow through this program, follow through these episodes from number one mazee hadi ya mwisho mazee, twende na nyinyi kuenda kuenda. So the question is, why did I choose on mental health? So personally, I've been affected by mental health, and not only me, but also people around me. About 3 months ago, I lost a friend called Eddie, and Eddie alijinyweria mazee, alijiua, alijimaliza. And the reason as to that, why Eddie alijimaliza, it's because Eddie was depressed. So may your soul rest in peace, Eddie. So Eddie was just a happy person. Like unaona venye tu tunaweza ishi, tuna smile, anaongea na wasee, anafanya kila kitu. As in alikuwa tu fiti. Life yake ungeona tu life yake, yani Eddie alikuwa fiti. Ungedhani Eddie amekosa kitu, una get? But it happened. Eddie akajimaliza. Maze. Ilikuja kama surprise kwa kila mtu juu no one expected that. No one hadi angekaa tu hivi chini afikirie that Eddie alikuwa msi, yani angejiua. Hata alikuwa na suicidal thoughts cause life yake ilikuwa fiti. Unaona? So that is what people out there are going through. Unaweza kuwa ukismile na msee beshte yako hapo hivi kando yako, una smile na yeye kila time, unaongea na yeye, mko fiti, everything can look fine. But mazee, huyo msee kuna kitu inamkula huko ndani. So mine for the introduction part is just to give you guys my story. Why did I choose on mental health, or how has mental health affected me as a person? So, to that point that nimefika, nataka sasa kuanzisha something to do with mental health. So guys, for me, one thing I want to share with you is that kwa hii show maze, ni show tutakuwa free with one another, ni show I'll talk everything, ni show nitasema kila kitu yani openly, because hey, that's all about the show. So first of all, yes, kwa wale hawanijui majina maze, maybe sikujiintroduce. My name is Godfrey Wachira, and I come from a single family, parent family that is. I was raised up by my mom, and not that my dad is not there, he's somewhere. Ako si uongea maze. Ako tu somewhere, but the person who raised me up, it's my mom. So after walikosana and everything, so sasi mama ka move out and everything. So dad akapata family ingine. It happened so fast. So mimi nikiwa mkubwa ndo nikakuja kurealize, haya, I have a dad. So mom ndo anakuja akunishtua na nishow, hey, by the way, mzae wako anakuaga hapa na hapa, so ni time maybe mkutane muongee. So me, I was happy actually kusikia that, hey, kumbe niko na mzae mahali. So I was very very excited. And yeah, tukakutana na mzae tukaongea ongea kiasi. But now the thing was, mzae alikuwa na familia ingine. So ninakaa hivi chini mazee na wonder mazee, wa kumbe si sisi peke yetu yani. Kuna family ingine sahii anaishi nayo, una get? Na bado ako na watu kwa hiyo family. And hiyo kitu ikani affect mbaya sana juu pale hivi shule, tuko shule pale Raima, si ndio? Nilikuwa Kilimani Primary School, the Kilimani Primary School. Pale hivi Raima mazee, wasee tu mnabonga, mnapiga tu mastori na mabeshte wako hivi mnabonga. Msee anakuuliza, mzae wako ako aje? Ama unasikia wasee akijisifu like mzae wangu ndo anafanyanga hii. Unaona ile kujichocha ya utoto utoto tu, ati mzae wangu anaweza nunua gari kaa hii, sijui nini nini nini. Saa hizo vitu zilikuwa zinani hit juu mi at the back of my mind mazee, mzae wangu hayuko. As in, ako yes, but he's not there for me as a dad.
And hiyo ni kitu iliniuma mazee. Hapo ndo mental health, like my mental issue started, such small things. Okay, it can look small to come from a single parent family, but it's not that small. There is still something that comes out of it. And ikaenda hivyo mazee. Mzae alikuwa anakuja kutuona one time hivi, anatugotea, anatuachia madoo kiplani kiplani, but hatukuwa tunaonana, hatukuwa na ile bond ile ya father son, ile bond, yani hiyo bond hatukuwa nayo, una get? So hiyo kitu ikaniuma. Tulikuwa mimi na sister yangu, tunakuwa tu mimi na sister yangu, actually tuko wawili tu kwa familia yetu. My sister who's bigger than me, so mimi ndo ka last born. So hiyo kitu ikani affect maze. And it happened that nikiwa class, I think around class 7, what happened was mzae alileta sasa son yake sasa mwingine raima yenye nilikuwa. And surprisingly huyo mtu huyu anaitwa Godfrey Wachira. Like we have the same name exact. Actually the thing is tuko Godfrey Wachira watatu, like total sons wa huyu mzae tuko watatu. So akamleta kwa hiyo shule. So mi nikakuwa like ayaya, yani mzae ameleta mtu mwingine kwa hii shule na pia mi niko hii shule, kwani anadai aje? So sasa the thing was mzae sasa akuji kuona mimi Godfrey Wachira peke yangu, anakujia Godfrey Wachira wawili. So mambo akakuwa tricky, but mazee ingebidi nimeishi na hiyo cause hakuna kitu unaweza fanya. Ni mzae, ni mtoi, hata ule pale hivi mwenye ako class 3 ni mtoi, anakuwa msee mfiti sana, ni mtoi. And ikabidi tu tumeishi poa na yeye, as in ikabidi tu tumezoea hiyo ni life, una get? So ikaendelea hivyo, but ilikuwa inaniuma that mzae wangu hayuko there for me, ako there for also other people. So mi hiyo kitu mazee ikanifinya, ikanimaliza, and ilikuwa ina hadi ilifanya mimi personally the way I do things, I do them in such a manner that to prove I can be able to do things without mzae or something of the sort. Because mimi ni msee, how I used to let that out, I used to try everything. Like mi ni msee nitajaribu kila kitu, ikishindikana nitaachana nayo, but anything that comes to my like kitu naweza fanya tu imekam tu, mi hiyo kitu lazima niipige. Ikimake acha imake, isipomake isimake. So I used to be this outspoken person, msee wa kuongea na kila msee, msee tu wa kusocialize na kila msee, and that is how I used to let it out, like doing all those things. Because nakumbuka hata nikiwa high school funky nilikuwa naenda zote, nilikuwa msee funky holic kabisa, yani music, drama, St John's nilikuwa bado nilikuwa CU chairman pale mazee, bado nilikuwa naenda zote za CU. So unacheki, I used to try out everything. That was me. Mi si ule msee ati ningekaa hivi shule ati nasoma, because kuna hao wasee mazee walikaa hadi hawajaiona basi ya shule. So una wonder what kind of life is that, but anyway, kuna hao wasee, and I was not that one person, like I was not that person wa kukaa shule ati kubookworm, even though sikuwa mbaya sana. So in form 4 sasa ndo nikapata best all round student, because I used to be best in everything, like kwenda outings, bado pale ikifika class mi sitakuwa wa mwisho, nitakuwa hapo top 3, top 4, something of the sort. So mazee, hiyo ndo life nilikuwa naishi. That's how I used to let it out, because I never knew hiyo bado hiyo ndo kitu inanisumbua, unaona? I never knew hiyo ndo kitu inanisumbua. And not only that, also other things like uni mzae, and sometimes ingefika point like tunapigia mzae, tunahitaji kitu, maybe hatuna food pale hivi, tumegonga mwamba mbaya sana, mimi, madhe na sister yangu tumegonga mwamba, tunampigia hatuna food mazee kwa nyumba, na tunajua ukweli tu hatuna. And mzae anaweza hata kosa kutuongelesha, unaget? Ilikuwa that bad, anaweza hata kosa kutuongelesha at all, at all. And even though alikuwa ana provide sometimes, but ingefika hiyo point, mazee tumelala njaa pale, but mzae yako. And kitu saa ilikam mabaadaye kutuumauma hivi ni time nakumbuka sistangu alikuwa anaenda high school. Sistangu alisomea Moi Girls Nairobi, alikuwa sasa anaenda high school and we needed that money and everything and everything. So tukapigia mzae, kupigia mzae, Mzae tunamshow mazee kuna venye tunahitaji do hapa hivi ya kupeleka sister yangu shule sasa. And mzae akatushow like, do you guys even know niko na son mwingine Uthiru High? Una get? Like I have another son somewhere. So like alifanya tusikie nyinyi si priority. Like you guys, mkwende tu. Na get? So hiyo time pia mi tukaumwa sana mazee, and ikatusumbua, ikaendelea hivyo ikatusumbua, and like that's it. But me, what I really appreciate is what my mom did for us. Like masangu alikuwa na all the reasons to give up on us, but masangu alienda tu na sisi venye tuko. Una get? Ile kupitia tu struggles tulipitia, yes, tulipitia struggles and everything, but masangu hajai give up. And I give credit to her, and may just God bless her in each and everything she does. And yeah, that's it. And not only even the family, nilikuwa na other issues pia pale. Sitaongelea relationship sana, but kuna kitu iliniuma nikiwa class 3. Nikiwa class 3, I don't even remember kama nilikuwa class 3 ama lower than that. Nilikuwa na beshti. Unaona venye unaweza kuwa tu na beshti, like mnabonga tu na ni beshti tu mpoa, ile uraima tu. Beshti mnatumia na mabarua barua hivi, mnaangaliana angaliana hivi, home time mnaenda pamoja. So huyu beshti alikuwa sister ya classmate ya sistangu. Una get? Sijui kama umeget. So okay, sistangu alikuwa na classmate. Sasa sister yake mdogo sasa alikuwa anaitwa Judy. So Judy alikuwa Nairobi Primary, hakuwa na sisi Kilimani, alikuwa Nairobi Primary. So what we used to do, Judy alikuwa anatoka Nairobi Primary anakam Kilimani, ndio akikuja Kilimani tunaenda pamoja home na sister yake, sasa sisi wote. So that's how we bonded with Judy, because Judy alikuwa beshte yangu mpoa sana. Hey. Kidogo kidogo hivi tukaanza kutumia na mabarua. Ile tunafunga shule mazee, najua hapa lazima mazee nimwachie kabarua mazee. Anafanya the same thing mazee, ananitumia barua. So after some time ikaenda hivyo mazee, tukafunga shule. Tukafunga shule for a long period of time. And sasa kufungua, because hizo times si ka siku hizi mwenye mnafunga sijui 2 weeks sijui what. And kufungua tukaambiwa that Judy alipass. We mazee, hiyo kitu ilinipiga mbaya. Hiyo kitu ilinipiga mbaya. Hata kama nilikuwa mdogo mazee, si kitu nilikuwa na expect. Juu Judy alikuwa best yangu. It's not something I expected to come at that time. Because Judy was my friend, she was my close friend, and iliniuma. Hivyo tu venye ilikam iliniuma. And so Judy ameenda. Kufind out Judy ati alikuwa na heart problem, sijui, and things happened. Mazee haku make it. So hiyo stuff ilinisumbua for some time, and hadi wa leo mi hukumbuka hiyo stuff because it contributed to like who I am today. You get? Because everything, even the little stuff that you think hazikusumbui zinakucause the little stress. Hizo ndo vitu they come to just mess up your mental health. And in this show we are going to talk about all of those things, like even a small, like hizo vitu unafikiria ni ndogo sana, those are the things that we are going to talk about, and how relationships have affected your mental health, how your family has affected your mental health. Because maze, kuna wase wanatoka families zingine. I have friends who tell me about even their families. Hey, maze, na unasikia we hapa hata heri mimi maze nimetoka kwa single family. Unaona? Yes, anaweza kuwa na wazazi wote, but vitu wanapitia kwa hiyo hao maze, hey, ni vitu zingine tu mbaya. And these are things that even parents should be aware of. Una get? These are things that even parents should be aware of, that sometimes even in a family setup, it can contribute to a person even just having suicidal thoughts. Because personally for me, nitasema tu kweli, because sijui ka kuna msee ajai kuwa na suicidal thoughts. I don't know. I'm not sure. But I believe kuna time tu fulani ya life mtu amefikiria, ai, mi ni heri mazee nijitoe kwa hii life juu mazee, hey, ni kama hii life inaweza kuwa tu fiti bila mimi. Because personally I've done that, and I've no, it's not something I've gone telling people and everything. Personally, I've done that. I've had suicidal thoughts. Hata nimepiga maplan mazee pale venye nitafanya hii kitu. Ninapita pale hivi nasikia ile dawa ya mende, ule msee wa dawa ya mende akishout mazee, nafikiria ama hii ndo njia. Ama hii ndo njia. So nimekuwa na hizo suicidal thoughts, and if ever suicidal thoughts have ever crossed your mind, do something about it. Ongea na msee mazee, usijifungie, 'cause Maybe that is how Eddie did. Like alianza tu na hizo thoughts kidogo kidogo, and they ended up like him kujimaliza maze, kujinyweria because alikuwa na depression maze. So everyone is going through these things. Everyone is going through struggles, through issues, and ni kitu tunapitia maze, and we need to come out like and talk about these things. And in this show we are going to have mental practitioners, we are going to have psychologists, we are going to have psychiatrists, all of those people in the show, and also people to share their stories maze. Kuna wasee wengi sana maze wame reach out na wananishow, "Hey maze, ukianza hii stuff maze, mi nataka kushare story yangu." And those are the stories that are going to build you. Those are the stories that are going to show you that there's more to life other than killing yourself. There's more to life other than being depressed and everything. So maze, you guys, that is my story. That is why I chose mental health from all the other topics, because I believe in as much as we are young people, we all go through these things. Unaona? Like life, tunasemanga life haina manual. Life si kama robot ati iko na manual or anything of the sort, ama machine. Life, umeangushwa kwa life mazee, you need to find yourself. You need to find you. You need to find what you're going to do. You need to find the space that you're going to occupy in your life as a person. So, and in life we go through these things, and it's time that we come out and talk about these things. Because the moment that you talk about things, or the moment that you let out things, or you share things with another person, mazee, hiyo kitu inakufunguaga so that because you already have someone you're talking to, unaget? Haitakuwa wewe peke yako unabeba hiyo bargain, but just something simple like sharing your story with someone, sharing your struggle with someone, that thing will like change your situation. Eh? Hata kama ushaikuwa na suicidal thoughts, kuna msee unafaa tu kuwe na msee unaweza ambia hizi vitu, yani msee tu unaweza enda kwake na umwambie, "By the way, me I've ever had suicidal thoughts, I've ever had depression, I've ever had anxiety, paranoia, anything that can be disturbing you, kila kitu." Because recently I talked to a friend, which I hope I will share her, she'll come here and share her story. And yeah, alikuwa ananiambia alikuwa na depression kwa relationship. So you get how deep that can be. You're in a relationship where you're supposed to be receiving love, care, everything, but you're depressed in that relationship. Like your relationship ni inakuletea stress na depression. So it's that deep, maze. People are going through things, maze, and it's time that we come out and we talk about these things. It's time that we come out and we sort out our mental stress. It's time that we come out and we talk about those unbearable conversations that maze hujai talk about with anyone. And this is not a show that we're coming here to judge people or something of the sort. But in show tunafaa tuinuane maze, tusaidiane, and that way we'll be able to achieve more in life. Because when your mental health is in sound check, or when your mental health is okay, you'll be able to achieve so much more than you're even achieving now. You'll be able to even go to far more places or much places than you've gone now, because your mental health is okay, you're in your right state of mind, you'll be able to achieve so much. So maze guys, this is going to be amazing, and I hope you guys are ready for the next episode. Episode 2 will be coming up soon maze. Thank you for the support this far, and tuendelee tu hivyo hivyo.